Asubuhi kijijini Butali, matayarisho ya mazishi ya marehemu Peter Soita Shitanda yaendelea. Mjini Kakamega, Bi Agnes Nduku Kiuvu amewasili kutoka Nairobi akiwa na wanawe pacha. Yupo safarini kuhudhuria mazishi ya Soita aliyekuwa mbunge wa Malava, mbali na kuwa waziri katika serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Agnes anadai kuwa alikuwa mke wa pili wa marehemu.
We met around 1997, and 2 years down the line, we got the twins, and we've been in communication all along. The twins are already 15, as you can see.
Kule Butali, mmoja wa wazee wa ukoo wa Shitanda akiri kuwa anamfahamu Agnes.
And we worked with Soita for a very long time. Now, when I was in Kakamega, I happened to go to Nairobi, and they introduced me to this lady, saying that this is his wife. I asked whether it was just a girlfriend, but he said, no, this is my wife, and I've got two children. So we as friends of Soita and relatives, we are very sure this is the mama has just a right to share with others like any other person.
Mnamo mwaka wa 2008, Agnes aliwasilisha kesi mahakamani ya kumtaka Shitanda awajibike katika kuwalea wanawe hawa wawili. Mahakama ikaamua kuwa Shitanda awe akimpa Agnes shilingi 100,000 kila mwezi za malezi. Agnes anakiri kuwa Shitanda amekuwa akiwajibika hadi kifo chake.
When he passed on, we were still in talking terms. We were taking care of our children very well, was paying fees. When he got sick and then we went to the hospital, he had to ask for the children to come over. They came, and then it's kind of, we expected it, because he actually told us that he wasn't going to make it and that I should take care of his children.
Ingawa Agnes na watoto wake wamehudhuria ibada ya wafu ya marehemu katika shule ya upili ya Tande, anadai kuwa hakuruhusiwa kufika kwenye kaburi alikozikwa marehemu pamoja na watoto wake.
They have really welcomed me well. I am feeling like I'm part of the family, and we've been asked to come back on Wednesday, I think, for maybe clarifications on some issues concerning the family.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ni miongoni mwa viongozi mashuhuri waliohudhuria hafla hii. Alex Kiarie, QTV.